Wa Mungu, wachawi na waganga wanapojipiga kifua na watu wa Freemason na Illuminati na mapepo na majini wanapojipiga kifua kwamba wao ndio wanaendesha dunia, wao ndio walio na uwezo kwako, kwamba bila wao huwezi ishi, bila wao huwezi fanikiwa. Mtu wa Mungu, anza kuamini Mungu, mtafute Mungu zaidi, uone kana kwamba Mungu ndiye aliye na uwezo na funguo ya maisha ya mwanadamu. Shetani ana uwezo tu wa kukujaribu, lakini hana uwezo wa kukulazimisha wewe ushinde. Uwezo wa mafanikio yako, uwezo wa kufanikiwa kwako uko mikononi mwa Mungu kupitia imani yako. Ukiamini kwamba utashinda, utashinda. Ukiamini kwamba utashindwa, ndivyo ulivyo, utashindwa. Ukiamini kwamba wachawi, waganga, watu wa nguvu za giza, Illuminati, mapepo, kwamba wamekunenea hivi, ni lazima yatokee. Hivyo ndivyo yalivyo, kwa sababu imani yako tayari imekuelekeza kule. Lakini ukianza kuamini kwamba Mungu, katika Mungu kuna ushindi, katika Mungu hakuna lisilowezekana, vivyo hivyo Mungu atatia rubber stamp yake na litaweza kutokea. Therefore Kristo, tuanze kuamini Mungu, tuache kuamini katika maneno ya waganga, watu walio katika giza wakijifanya Mungu. Mungu ni mmoja tu, na yeye pekee ndiye aliye na uwezo na funguo ya maisha yetu. Tunahitaji tu kumwamini yeye ili akafanyike baraka kwetu. Amin.